Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Mechi kubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya leo kutoka katika nchi ya Misri, basi ni mechi ambayo imeikutanisha klabu ya soka ya Future dhidi ya Singida Big Stars, ambapo mchezo huu umeweza kuchezwa katika nchi ya Misri, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Singida Big Stars imeweza kupoteza kwa magoli 4-1, ambapo tunashuhudia aggregate ya michezo miwili ambayo imeweza kuchezwa baina ya Future Football Club na Singida Big Stars. Aggregate imeweza kusoma goli 4-2, yani Futures Football Club wameweza kuibuka na ushindi wa goli 4-2 na kuweza kufanikiwa kusonga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa mchezo wa leo, mabao yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, hususan katika kipindi cha kwanza klabu ya soka Singida Big Stars iliweza kucheza moja ya soka safi sana, ambapo tulishuhudia bao la kuongoza la Future Football Club lipatikana katika dakika ya 4 kupitia kwa Ahmedi Atif mara baada ya krosi safi kupigwa na mchezaji huyu akaweza kuiandikia klabu ya Future bao la kuongoza, lakini Maruf Tchakei katika dakika 28 aliweza kumalizia kazi safi iliyofanywa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Gian, na mara baada ya Gian kupiga shuti na mlinda mlango wa Future mpira kumshinda, basi Maruf Tchakei akaweza kupiga kichwa safi na kuisawazishia klabu ya Singida Big Stars. Katika kipindi cha pili mambo yakawa si mambo, ambapo katika dakika ya 53 Beno Kakolanya akaweza kusababisha penati na penati hii ikaweza kupigwa na Ahmedi Rifat na kuweza kuifanya Future Football Club kuongoza kwa bao 2-1, lakini dakika ya 67 Omar akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Futures Football Club bao la tatu, na bao la nne la Future limeweza kufungwa katika dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 10. Kwa hiyo tunaona klabu ya Singida Big Stars imekubali kichapo cha magoli 4-1 dhidi ya Future. Kwa hiyo tunaona safari ya Singida Big Stars katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika imeishia hapa, lakini habari njema ni kwamba katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika Tanzania timu mbili ambazo ziliweza kufuzu kushiriki michuano hii, Simba na Yanga, zote zimeweza kufuzu kushiriki hatua ya makundi ya michuano hii, lakini kwa kombe la shirikisho mwaka huu hatutokuwa na mwakilishi katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho, michuano ambayo inasimamiwa na CAF. E bwana, emnenda eneo la comment kwa upande wako Simba na Yanga kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, wewe taarifa hii umeipokea vipi kama Mtanzania? Na je, ni kitu gani ambacho kimeweza kuikwamisha Singida sambamba na Azam kuto kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika? Hebu shuka eneo la comment ukadondoshe maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi, bye bye. Na watoto Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.